Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu
Basi wakati ameanza kumuuliza Bwana, Mungu akamjia Balaamu. Kumbe Mungu alikuwa anaongea na Balaamu.
akasema, ni watu gani hao ulionao pamoja nawe?
Akasema, Mungu anamuuliza Balaamu, hao ni watu gani ulioko pamoja? Sio kama Mungu hawajui, Mungu anajua. Hata wakati anamuuliza Adamu, uko wapi? Sio kwamba alikuwa muone kwamba amejificha pale, Mungu anamuona. Lakini shida tu ni kwa sababu kuna mahali alikuwa anakutana na Mungu, Adamu hayupo pale, anakutaniaga na Mungu. Mungu anamuuliza ni watu gani ulionao? Sio kama Mungu hawajui, anawajua hao ni watu wanakuja kwenda vita. Lakini anamuuliza ni watu gani ulionao hao?
Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwako akisema,
Akamwambia Mungu, Balaamu mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu. Sasa Balaamu anamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma. Mfalme wa Moabu, huyu Balaamu mwana wa Sipori anamwambia Mungu, mfalme wa Moabu amewatuma.
tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi.
Kuna watu wametoka Misri wanafunika uso wa nchi.
Basi njoo unilaanie watu hawa,
Sasa amewatuma mimi niende nikawalaani wale watu.
labda nitaweza kupigana nao
Labda yeye mfalme anataka, anaweza akapigana nao hao watu, akawafukuza kwenye nchi yake.
na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao
Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani wale watu unaotaka kwenda kuwalaani watu hao, maana wamebarikiwa.
wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Sikia maneno Mungu akampa jibu, usiende. Ujue kweli, sio kila kitu unachosikia ndani yako msukumo kukifanya lazima ukifanye. Pata muda wa kumuuliza Mungu, sauti ni ya kwako? Kama ni ya kwako, Mungu dhihirisha jambo. Kuna vitu vingine shetani anaweza kukuletea kama vizuri sana, lakini kumbe vikawa ndio vitu vyenye kukutoa kwenye mstari wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wa Mungu, siwadanganye. Kwa neema ambayo Mungu amesaidia, nimeombea watu wengi na wengi Mungu amewabariki. Lakini wako wengine walipobarikiwa na Mungu waliacha hata ibada. Nehemia 13 mstari wa kwanza na wa pili. Nehemia 13 mstari wa kwanza na wa 10 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno linasema, siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu, na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa, ya kwamba Mwamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele,
Anasema 13. Walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu, na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa ya kwamba Waamoni na Moabi wasiingie kwenye kusanyiko la Mungu, kwa sababu wale wa Moabi na Waamoni ndio walishiriki kumwangusha Israeli.
kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani.
Hawakuwapokea wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walienda kumwajiri Balaamu ili aje awalaani.
Lakini Mungu aligeuza ile laana.
Sema, lakini Mungu aligeuza ile laana kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa. Wana wa Amoni na wana wa Moabu hawakuwalaki. Ndio maana Mungu akasema wasikutanike kwenye kusanyiko la wacha Mungu, kwa sababu wana wa Israeli walipoingia wenyewe hawakuwalaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye Mungu anayeishi milele. Aliyekuwa kwenye nyakati za Balaamu ndiye yuko mpaka nyakati hizi. Aliyekuwa kwenye nyakati za Musa ndiye yuko nyakati hizi. Aliyekuwa kwenye nyakati kabla hata za Adamu na Eva ndiye yuko nyakati hizi. Kama aliweza kugeuza laana kwa wana wa Israeli, na mimi ninatangaza leo hiyo hiyo nguvu ya Mungu ishuke kwenye kila madhabahu ulikotamkiwa laana, ikakufutie laana kwa jina la Yesu. Laana yoyote ya kutokufanikiwa, laana yoyote ya kufa kifo cha mapema, laana yoyote ya hasara, laana yoyote ya kuchanganyikiwa, laana yoyote ya magonjwa ya ukoo, ninaamuru kwa jina la Yesu, Bwana akaigeuze kwenye maisha yako. Bwana igeuze mwezi huu, Bwana igeuze kabla ya mwezi tunaoendea, Bwana igeuze kabla ya mwaka tunaoendea. Bwana ageuze laana ya umaskini, Bwana ageuza. Haleluya, haleluya, haleluya! Laana inageuzwa inakuwa baraka. Sema laana inageuzwa inakuwa baraka. Na mimi natangaza kila laana waliokuungamanisha nayo ianze kugeuka sasa, ianze kugeuka sasa. Hata kama ni laana iko kwenye damu, damu ya Yesu Ni ngoma. Mimi mchungaji, uchumi umegoma. Mimi mchungaji, kila nikifanya kitu kinagoma. Hiyo laana inaondoka. Yuko Bwana anayegeuza laana zinakuwa baraka. Yuko Bwana anayegeuza laana zinakuwa baraka. Kila laana iliyosimama na wewe kwenye mikono yako, kila laana iliyosimama na wewe kwenye nyota yako, kila laana iliyosimama na wewe kwenye miguu yako, kila laana iliyosimama na wewe kwenye tumbo lako, kila laana iliyosimama na wewe kwenye uso wako, kila unapokwenda unachukiwa, igeuzwe sasa ikawe baraka. Igeuzwe sasa ikawe baraka. Ukawe mtu wa baraka, ukawe mtu wa baraka, ukawe mtu wa baraka, ukawe mtu wa baraka. Ukazione baraka kwenye maisha yako, ukazione baraka kwenye mifugo yako, ukaone baraka kwenye kilimo chako, ukaone baraka kwenye ndoa yako, ukaone baraka kwenye biashara zako, ukaone baraka kwenye elimu yako, ukazione baraka kwa jina la Yesu. Balaamu alikuwa na laani kweli kweli, lakini Mungu alikuwa anabariki kweli kweli. Unaweza tukiongea. Balaamu alikuwa na laani, lakini Mungu alikuwa anabariki. Balaamu alikuwa na laani, lakini Mungu alikuwa anabariki. Sema kwa baraka za Mungu, kila laana inabadilishwa, kila laana inageuka, kila laana inageuka. Mwambie jirani yako, mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Mwambie wawili watatu, mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Mwambie mimi ni kichwa, sio mkia. Mwambie mimi ni kichwa, sio mkia. Mwambie mimi ni kichwa, sio mkia. Wanaonidharau leo, kesho watanisalimia kwa heshima. Wanaonidharau leo, kesho wataniamkia kwa heshima. Wanaonisema vibaya wataiona thamani yangu. Mungu akubariki sana. Wanaonisema vibaya wataiona thamani yangu, wataiona thamani yako. Wanaokusema vibaya, wanaokukesha makaburini, wanaokesha kwenye makaburi, wakizindika wakuharibu, wakizindika waharibu nyota yako, natangaza imekula kwao, natangaza imekula kwao, natangaza imekula kwao, natangaza imekula kwao. Hata kama wamesimama kwenye kaburi mwezi wa 12 kwamba mwaka huu lazima turudishe hatua zake nyuma, ninasema hatua zako hazitarudi nyuma, hatua zako zitasonga mbele, kuyafikia maono ulio nayo, kuzifikia ndoto ulizo nazo, kuifikia kesho yako yenye kicheko, kuifikia kesho yako yenye tabasamu, kuifikia kesho yako yenye